Mashabiki wote wa Simba jana tulifurahi baada ya kuona timu yetu inazidi kupata matokeo mazuri. Hii ndio Simba ambayo mashabiki wengi tumetamani. Unaweza kuona kila mchezaji amemwaga jasho la kutosha. Unaweza kuona individual player, wachezaji wamecheza vizuri kabisa, wamepambana na hawa TRA tumeweza kuwaziba mdomo. So far ndio timu ambayo mashabiki wengi tulikuwa tunaitaka iwe hivi. Timu imecheza vizuri, muona jinsi walivyokuwa na kaba, jinsi wanavyoshambulia. Simba imecheza vizuri. Simba inazidi kila siku inazidi kuimarika.
Hiki kitu likitarajia kwako wewe?
Mashabiki wengi tumepata surprise. Tumepata surprise kuona timu ambayo timu yetu inazidi kuimarika. Of course tunaipenda timu yetu. Na ndio maana tunavyoona inavyozidi kufanya vizuri, tunazidi kufurahia.
Sasa wengi wamekuwa wakisema Simba bwana furaha yake ni ya muda mfupi. Pengine katika hili tunaweza tutarajie kuona mwendelezo wa kufanya mambo mazuri kama haya.
Sasa hapo kwenye mwendelezo ndio mimi yoga naamua kunyooka. Timu yetu inacheza vizuri. Of course sasa kwenye mwendelezo tunatamani timu yetu iwe inafanya hivi kila siku. Tunatamani timu yetu kila siku tupate matokeo. Simba tungekuwa na mwendelezo, tusingefungwa mara 6 mfululizo na Yanga. Tungekuwa na mwendelezo hata kwenye hii kombe NBC tungechukua. Brother, shida ya timu yetu sisi ni mwendelezo unakuwa hakuna. Inatufurahisha kwenye mechi mbili tatu, inatokea mechi ya 4 ama ya 5 tutadraw, tutafungwa. Hii ndio kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba tuna struggle. Tunatamani tufanye mema ama tufanye mazuri kama hivi mashabiki wengi tunafurahi, lakini sasa kwenye mwendelezo hapa ndo kwenye mtihani.
Wengi wana wasiwasi na kuhusiana na Clatous Chota Chama na kiwango anachoonyesha hivi sasa. Pengine wengine wanasema ni kwa sababu anatafuta mkataba mpya. Kwa hiyo naona uliona kama hilo.
Chama, hebu mfuatilie Chama tokea anakuja mwaka wa kwanza. Chama akiwa hana mkataba, yani kwamba mkataba wake umeishia mwishoni, anaonyesha kiwango bora. Unaweza kusema kuna mchezaji bora kwenye NBC Premier League kama huyu Chama. Of course ni mchezaji mzuri, sio kama anambeza, lakini so far ana utofauti Chama ambaye kashapewa mkataba na tofauti ambaye Chama anatafuta mkataba. Na mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba, Chama ni mchezaji mzuri, lakini tusimpe mkataba wa miaka miwili ama mkataba wa muda mrefu. Of course Chama tumpe miezi 6. Chama astahili kupewa mkataba wa muda mrefu brother, umri wake unamsaliti. Chama sio mchezaji ambaye tunaweza tukasema kwamba tunataka fainali ama tunataka nusu fainali kwenda na Chama. Chama ni mchezaji ambaye mwenye plan fupi na sitegemei kama msimu unaokuja Chama anaweza kuonyesha kiwango hiki. Tusiingie kwenye mtego na Simba kumpa mkataba mkubwa. Tutafute wachezaji ambao wenye ubora wa hali ya juu kama Kinoura ama Libasi, wachezaji ambao bwana wadogo. Unaweza kumuona Liemba miaka 22. Hawa ni wachezaji ambao wanafaa kutupeleka nusu fainali. Lakini kwa Chama tumpe mkataba miezi 6. Hizi propaganda za kwamba Chama amerudi, propaganda kwamba Chama ni mchezaji bora kazaliwa upya kwamba atatupeleka fainali ama nusu fainali, ili jambo mimi binafsi siungi mkono.
Sasa kuna baadhi ya mashabiki upande wa pili wanasema kwamba mchezo wa jana ilikuwa ni maigizo, upatikanaji wa wale magoli na nini, ile ilikuwa ni maigizo tu kwa upande wa TRA. Kwa hiyo unaona kweli kabisa Simba namna walivyopambana, ile yale yalikuwa maigizo yale.
Kwanza anasema kwamba Simba kucheza na TRA ni maigizo, huyu hajui boli. Hebu tuwe wa kweli, Simba imeimarika. Unavyoona Simba sasa hivi kila mchezaji anataka namba. Kila mchezaji anaingia ni bora kuliko anayetoka, ama anayetoka ni bora kuliko anaingia. Jana nimefurahi kumuona Suleiman Mwalimu ameingia tu amefunga goli. Unaweza kuona Simba yupo Suleiman Mwalimu, bado kuna Ura, bado kuna huyu Kante kacheza vizuri. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Simba imeimarika, huwezi kuibeza, lakini kwenye mwendelezo Simba mwendelezo hatuna. Tutafanya vizuri kwenye mechi 3 4, lakini inapokuja mechi ya 6 au ya 7 Simba kuna mahala fulani lazima tugote.
Katika performance ambayo wanaionyesha Simba Sports Club, tunaweza tukamsifu mwalimu Steve Barker ama tunaweza tukasema ni wachezaji mmoja mmoja ndio wanajitoa?
Kwanza tukubali kwamba huu usajili wa dirisha dogo umetulipa. Hawa huyu aliyesajili hawa wachezaji ana pepo yake. Huyu apepewe hana baya kabisa. Amejitathmini, ametuletea wachezaji bora. Brother, Simba mwaka jana tulikuwa kina Mutare, tulikuwa na Aua, lakini safari hii tuna Liemba, tuna huyu Basege, of course na huyu Lucien Doroku.
Wachezaji wote hao tuliwasajili kipindi hiki cha dirisha dogo ni wazuri, wametulipa. Hata huyu mwalimu huwezi kumbeza kwa aina moja au nyingine, yeye ameweza kuunganisha wachezaji vizuri. Labda nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba, timu tunayo, lakini mwendelezo.
Una wasiwasi na mwendelezo?
Mwendelezo mimi na wasiwasi nao. Na ndio maana nasema msimu huu si hatuwezi kufungwa mechi yote. Mechi yote hatufungwi. Simba mechi zote tunashinda kabisa.
Kama hivi.
Lakini sasa si tunashinda, kinachoniumiza zaidi nao jamaa zetu nao wanashinda. Si tunapata matokeo nao wanapata. Sawa, si tunafunga magoli 4, si ndio? Wao wanapiga mtu goli 2 ama 3. Nao pointi 3 wanapata. Sasa kwenye total average ya ubingwa washatuacha pointi 2. Na mtu anapata ubingwa hata kwa magoli. Brother, hebu niwaambie mashabiki wote, Simba hawezi kufungwa. Ukiangalia hata pia hawa jamaa zetu nao, huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wote wa Simba hawataki kusikia. Yanga hawezi kufungwa. Tunategemea kwamba Yanga afungwe na TRA ama Yanga afungwe na Azam. TRA tuliyoiona jana hii nyanya dhaifu, hata kukutana na Yanga nao inafungwa.
Yanga ambayo imefungwa na Dodoma ishindwe kufungwa na TRA.
TRA unavyoona jana hajapiga shoot on target hata moja. Ujue Yanga of course ni wapinzani wetu ama ni watani wetu, lakini kwenye ukweli tuzungumze kweli, TRA hana ubavu wa kumfunga Yanga. Unaangalia hata Azam pia. Mashabiki wengi wa Simba tunatamani kumuona Azam wanamsimamisha nani? Yanga. Lakini sasa kwenye matamanio na uhalisia vitu vili tofauti.
Sawa, wengi walitegemea kumuona labda Chobwedo jana akifanya mambo. Nadhani alizidiwa wapi jana?
Sasa Chobwedo jana alikutana na quality ya ukweli. Jana Chobwedo hakutembea. Chobwedo alimuona mara 2 au mara 3. Alizidiwa kweli kweli. Na unavyoona Simba jana ilikuwa inashambulia wote, inakaba wote. Huyu Chobwedo huwezi kumuona, mwenyewe anajiita winga wa kizamani. Alikutana na quality ile ya ukweli. Kwa timu zote hizi unakutana na Simba, inakutana na Simba itaadhibiwa.
Pengine Simba kufanya maamuzi ya kurejea pale kuja katika uwanja wa KMC, walifanya jambo sahihi?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa sababu kama unaweza kuona uwanja ule wa JKT ni uwanja ambao hauna ubora. Yanga wanacheza pale, tunaona walivyo struggle juzi. Tumeona uwanja ule ambao ulikopo, yani kiukweli kabisa ule uwanja wa kustahili.
Kwa hiyo uwanja ambao mnaotumia sasa hivi umechangia kwa namna moja ama nyingine ya nyinyi kupata matokeo mazuri.
Kabisa. Unapozungumzia KMC Complex huwezi kufananisha na uwanja wa Mbweni. Bado KMC ni uwanja bora. Na tunafurahi kuona timu yetu inazidi kupata matokeo. Brother, tunatamani wana Simba wote safari hii tunyanyue ubingwa, lakini kinachotuumiza ama tunachosikitika, huyu mtani tayari ameongoza pointi 2. Na mimi niwe mkweli, sioni kwamba huyu mtani anafungwa mechi zilizobakia. Tunatamani kumuona mtani anapoteza, lakini kwenye ukweli brother, Yanga afungwi mechi yote, tusidanganyane.
Azam bado yupo lakini.
Azam hawezi kumfunga Yanga. Azam kumfunga Yanga haiwezekani. Na ukiongea hivi mashabiki wenzangu wa Simba wengi watanijia juu. Azam wana ubavu wa kumfunga Yanga. Yanga ametuongoza pointi 2. Yanga anaenda kuwa bingwa msimu huu.
Sawa. Tumeona Yanga wanataka kutetea taji lao ile la CRDB. Simba mnahitaji taji la CRDB. Mnaenda kukutana na Coastal Union katika nusu finali, Yanga inaenda kukutana na Azam. Pengine unaonaje hii kombe linaangukia upande upi?
Kwanza Coast kutufunga Simba ni kitu ambacho hakiwezekani. Bado Simba sie ni bora. Tutamziba mdomo nani? Coast. Almost tutafunga hata magoli 5 mpaka 4. Unapozungumzia Simba sasa hivi huwezi kuifananisha na Coast. Coast itapigwa kama ngoma. Na unapozungumzia Yanga na Azam, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Azam lazima apasuke na Yanga. Of course Yanga bado ana timu bora kuliko Azam, atamfunga. Sasa hapa kwenye finali tutakutana wenyewe. Brother, Simba ili awe bora inabidi amfunge Yanga. Na ukiniuliza mimi nitakuwa ni inabidi niwe mkweli. Yanga kwetu amekuwa mfupa mgumu. Yanga ana rekodi nzuri kuliko sisi tukikutana. Hawa Yanga kashatufunga sana. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumze kweli. Wengi wanasema kwamba Simba tumejipata. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama tumejipata mpaka tumfunge Yanga. Mimi fulani nitaianzisha tutapoweza kumfunga Yanga.
Brother, unapoizungumzia Yanga tukubali kwa kipindi hiki Yanga imetufunga sana.
Ukitazama Yanga namna ilivyo kwa sasa hivi na Simba namna mlivyo, unadhani Yanga kweli sasa hivi wanaweza wakawafunga tena?
Kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba tutamfunga Yanga. Lakini brother, hawa Yanga wanapokutana na sisi wanakuwa ni watu wengine. Of course Yanga bado wanatuongoza pointi 2. Hawa Yanga bado wana timu bora. Unajua wana Simba wengi tunaidodosha Yanga ama tunaisema kwamba tunaibeza Yanga, lakini of course hawa ndio wanaongoza ligi. Bado hawa Yanga wanaongoza kwa pointi 2. Ikiwa Yanga imeshuka kiwango, ikiwa wanaongoza nini ligi kwa almost pointi 2. Simba sisi tutakuwa tumejipata, tuko nafasi ya pili. Hebu kwenye kweli tusemeni kweli.
Kwa hiyo tutarajie kuona mkiingia finali wote kwa pamoja.
Kabisa, kabisa wana Simba wote tunatamani kukutana na nani? Na Yanga. Ndio matamanio yetu.
Na ili uamini kwamba Simba yako imekaa vizuri, nataka uifunge katika finali ya CRDB.
Kama tutafanikiwa kumfunga Yanga, nitakwambia timu yetu imejipata.
Lakini mshafunga kule Zanzibar na mmekuja mmesali tena mara ya pili.
Sasa mimi ukiniambia ile Zanzibar tumemfunga, mimi niwe mkweli. Brother, Zanzibar tukumfunga kwenye dakika 90. Zanzibar tumemfunga kwenye penati, na penati haina mwenyewe. Brother, mimi nitafurahi tumfunge Yanga dakika 90, na ndio maana mimi nilisikitika kwenye mechi ya Yuli nyuma sana, ile mechi ilikuwa yetu. Yanga alishaingia kwenye mfumo. Tulimpiga goli 2 akaja akachomoa. Na ndio maana nasema tusiongee sana tukamaliza.
Sasa huenda uwanja safari hii ukabadilishwa usiwe pale Jenerali Isamuhyo, kupelekwa kwenye uwanja mwingine. Nadhani uwanja kama utakuwa ni uwanja tofauti na ule, kuna tofauti inaweza ikatokea.
Kwanza hebu ambie tufanye tunavyofanya. Hii mechi isiende Zanzibar. Tusiende Zanzibar.
Guantanamo kule au wapi?
Tusiende kule Guantanamo. Japo tuliwafunga Yanga kwa penati ile ya nani mwalimu, lakini ule uwanja sio rafiki kwetu. Ili Simba tuweze kumfunga Yanga, tutafute uwanja wote, twende hata Arusha. Kabisa.
Takriban ni mechi mbili mfululizo nyie mnaonesha kuwa bora mbele ya Young Africans pale katika uwanja wa Guantanamo.
Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Haijalishi hata Simba ikiwa ni timu yangu. Timu yetu ili jipate kwa 100% tumfunge Yanga. Tukiweza kumfunga Yanga, hatujamfunga Yanga kwenye dakika 90 mara mwisho lini? Yanga si tumemfunga, lakini sio kwenye dakika 90. Tumemfunga kwenye dakika 120 tena kwenye goli la penati. Tumfunge kwenye dakika 90 tena kwenye NBC Premier League, ndio nitakwambia timu yetu imejipata. Lakini kwa kumfunga Yanga kwenye mashindano tuseme kwamba kwenye kombe la kuku, mimi bado mimi asira zangu tumfunge Yanga kwenye dakika 90. Huyu jamaa ametufunga mara 6.
Lakini imani unayo kwamba makombe yote tunachukua leo salia kwa maana ya CRDB na NBC?
Kwanza tuwe wa kweli kabisa. Mtu ambaye kikwazo chetu ni Yanga. Ili Simba awe bingwa kwenye kombe lolote lile, anashindana na huyu Yanga Afrika. Huyu ndio mfupa mgumu kwetu. Huyu ndio kikwazo chetu. Huyu jamaa asingekuwepo, tungekuwa tunacheza na Azam au TRA, tungeweza kufanya vizuri. Lakini uwepo wa huyu jamaa, huyu ndio lazima tukubali kwamba huyu ndio mfupa mgumu. Hebu tuweni wa kweli.
Hata unaamini katika mpira kuna dua inaweza ikafanya kazi, labda pengine kama hapa dua zenu mnazoomba kwamba Yanga afungwe na TRA na Azam, unadhani hii dua inaweza ikafanya kazi na Yanga akapoteza?
Unaponambia kwamba tuombe Yanga dua, nao pia wanaomba dua. Sasa kwenye quality ndio inaamua. Brother, mimi msimu huu kwenye ubingwa nimekata tamaa. Napokata tamaa kwa kigezo gani? Si hatutofungwa mechi yote, tutashinda mechi zote. Timu yetu bora, timu yetu imejipata, lakini imejipata mwishoni. Mechi zote hizi tunazokutana lazima tushinde mechi zote, na hao vijana wote tunakutana nao, hao TRA, aje sijui Dodoma, wote tutapasua wote. Na hao wenyewe Yanga nao watashinda mechi zote. Average point 2 wametuongoza. Ndio maana nakwambia shabiki wote wa Simba anayewaza ubingwa msimu huu huyo ana afya akili.
Pointi mbili tu na mechi bado zipo 7.
Kuna kipindi fulani Manchester United na Manchester City kombe lilipatikana angani. Watu wote waliamini Manchester United wanachukua kombe, lakini Man City ilipiga comeback ya kibabe dakika za mwisho kabisa, goli la Aguero. Na ndio maana nasema point,
Kama alichokifanya Yanga pale Januari.
na ndio maana nakwambia point 2 na mtu kuwa bingwa. Ili Simba awe bingwa msimu huu, sawa sana ngamia kupita kwenye tundu la sindano kabisa.
Kuamini lakini.
Kabisa. Brother, unaposema Yanga anafungwa msimu huu, brother, hii tunatamani wana Simba wote huyu Yanga apoteze, lakini matamanio na uhalisia vitu vili tofauti.
Bwana pacha, nikushukuru sana.
Yes.